Kuna mambo mengine hayanipendezi na nitumie hadhara hii tena. Nimekwisha kumwambia IGP na kwa hadhara hii wakuu wote wa polisi wa mikoa, mambo ya kufunga barabara kwa masaa mengi kwa sababu tu mtoto wa maskini anaitwa Philip Mpango anapita hapa, hapana. Jana naambiwa mmefunga barabara mpaka masaa 4, haiwezekani. Kwa nini? Sitaki kusikia tena hili linajirudia. Muambizane na hao wanaopokea msafara huko nitakakopita. Acheni wananchi wapite. Kwani dakika 10 hazitoshi? Masaa 4 kweli? Wanaomba radhi ya dhati kabisa ndugu wananchi.
Mimi hapa nilipo nilipata stroke naumwa figo na ini, halafu nimekosa matibabu, na mimi na watoto nalea watoto yatima watano na wakwangu watatu, jumla na watoto wanane. Nimekosa matibabu na kufa kwa ajili ya kukosa matibabu. Hilo ndo ombi langu. Ombi langu la pili, kama una chochote nisaidie.
Haya mama, nimekusikia. Ngoja kwanza, ngojeni jamani. Jamani, Watanzania ndio tuko hivi, si ndio? Lazima tusaidiane katika jamii, si ndio? Lazima hivi. Kwani hapa Mheshimiwa mbunge, hapa hakuna wafanyabiashara? Wapo. Basi mimi niwaombe tu, yani kwa roho yenu nyeupe, yeyote mwenye chochote kwanza leta, mkabidhi mkuu wa mkoa pale. Yeyote tu ambaye chochote alicho nacho. Na waheshimiwa mawaziri muwe wa mfano hapa. Haya, viongozi muwe wa mfano. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi, chama cha wanyonge, hawezi kuwa nalia mama hapa. Ndio. Haya, hizo ndogo tu za makamu wa rais walau. Alafu mheshimiwa mkuu wa mkoa, mganga mkuu wa mkoa yupo? Yuko wapi? Mganga mkuu wa mkoa yuko wapi? Wala mimi sitaki maelezo. Mama yule pale anaumwa, hata kwa macho naona. Sawa? Fanya taratibu zako, asaidiwe apate huduma za afya.
Nimepokea maelekezo mkuu.
Hilo tumemaliza.
Mkuu wa wilaya huyu hapa na mbunge wake. La kwanza wamemwahidi kwamba wanaenda kufanya kazi na RMO apate bima, na hilo jambo lisivuke kesho, kesho kutwa, kwa maelekezo ya mheshimiwa mbunge. Lakini mheshimiwa, tunamuuliza hapa ili pamoja na wenyeji wake wahakikishe kwamba hizi pesa ambazo mheshimiwa makamu wa rais umemsaidia milioni 2 zikamsaidie kwenye mtaji wake wa maisha kwa biashara anayofanya kwa ajili ya wananchi wake tulivyokubaliana.
Ndio. Haya.
Hizi hapa zingine shilingi ngapi? Mheshimiwa makamu wa rais, hapa hapa tu wananchi mbalimbali wamemchangia shilingi 364,000, na mimi nataka nikuambie Mheshimiwa makamu wa rais kwamba zitakuwa 500,000 mpaka tukitoka hapa.
Asante sana.
Hayo atafanyia maisha yake, lakini hizi ataenda kufanyia mtaji wa biashara ambao tumemkabidhi DC hapa ahakikishe kwamba zinaenda kumsaidia, na bima anapewa na mheshimiwa mbunge.
Haya. Ni lazima tuendelee kufanya kazi. Na tunapovuna tusiuze chakula chote. Nilikwenda Kahama miezi 3 imepita. Walivuna mpunga mwingi, wakaja wafanyabiashara kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi wakauza, alafu watu wanakaa wanasema serikali leteni chakula. Kwa hiyo niwaombe sana, pale tunapovuna tuhakikishe na sisi tunajiwekea akiba. Sasa hali ya bei, niwaambie tu ukweli, wale ambao mnaangalia runinga, bei ziko juu ulimwengu mzima, ndio ukweli. Lazima tuambizane ukweli. Yanayotokea sasa hivi ulimwenguni yametudhuru wote. Kwa hiyo ahadi yangu ni kwamba Tukishapata tathmini ya mkoa, tutaangalia kama serikali ni aina gani ya msaada tunaweza tukaleta katika mkoa wa Mwanza kutegemea na mahitaji. Lakini la pili, kuhusu shule, nilizungumza kuhusu lishe. Ndugu zangu, watoto tunazaa wenyewe. Sasa tusijiondolee wajibu kama vile mimi kazi yangu ni kuzaa, nitapeleka serikali kasomeshe. Haiwezekani. Mambo mengine ya msingi nitawaambia kweli, nitasema kweli daima. Nimewaambia pale mwanzo kwamba mtoto asipopata lishe ya kutosha, uwezo wake wa kufikiri unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo tunachojaribu kufanya ni kuanzisha programu ambazo walao mtoto apate hata kikombe cha uji shuleni. Mtoto mdogo kama huyu mjukuu wangu kukaa muda wote darasani bila chochote tumboni, alafu namtegemea, unamfundisha hesabu ngumu, hawezi kuelewa. Kwa hiyo ni kazi ya halmashauri husika ifanye tathmini, wazazi wanaweza kuchangia nini. Na mimi siamini kama ni kwa ajili ya watoto wetu, siamini kama hiyo michango wanadai michango inayolingana kwa kila mzazi bila kujali uwezo wake. Nadhani hilo halmashauri liangalie vizuri, lakini umuhimu wa kuwapatia walau kidogo wanafunzi uko pale pale.